Kijiji kizima cha Remanyaki eneo la Kuria Mashariki kimegutushwa na mauaji haya ya kinyama.
Jamani, wadogo zangu wamelala pamoja. Jamani, wadogo zangu wamelala.
Ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu wakishindwa kabisa kujizuia kutokana na simanzi iliyotanda kwa kuwapoteza wapendwa wao wawili katika hali ya kutatanisha. Mmoja wa jamaa hii anayesemekana kuwa mtu wa umri wa makamo aliwashambulia marehemu ambao ni ndugu wa babake na mkewe kwa kuwadunga visu.
Alikuwa amekuja akadunga dunga huyu mama kwanza visu, alafu baadaye ndani ya nyumba akaanza kupiga mzee huyu ambaye ni babake mdogo kwa kigoda, hichi kiti traditional seat.
Nasikia watoto wakipiga kelele, nikakimbia kuja huku chini. Kwanza walipiga kisha wakatulia. Mara ya pili ndio wakapiga sasa, nikafuatilia, nikakutana ndugu muuaji akiwa ameingia getini, akaniambia unaenda wapi? Nimeshaua mzee Maranya na mke wake.
Wambura, Wambura, Wambura. Wui, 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 wui.
Kulingana na chifu eneo hili Joseph Senzo, inadaiwa kuwa kulikuwa na fununu kuwa aliyetekeleza mauaji haya alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mkewe babake mdogo, na mauti alibisha hodi punde tu alipojaribu kuulizwa kuhusiana na fununu hizo.
Katika upelelezi wangu nimeambiwa kwamba huyu kijana alikuwa na ushirika wa kimapenzi na huyu marehemu mama.
Na hiyo kitu kilimuua. Mimi sielewi sababu mtoto huyo hana matusi kwa mtu, hana makosa kwa mtu, na mimi tangu nije hapa siku zote nikija hapa sijasikia anakosea mtu.
Marehemu wakiwaacha watoto watatu, mmoja wao akiwa na umri wa miezi michache tu. Mshukiwa huyo aliyedaiwa kutekeleza kitendo hicho cha kikatili ameripotiwa kutoweka huku juhudi za kumsaka zikiendelea. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.